Mazee, niko na real talk hapa hivi, niko na mabeshte wangu hapa hivi. Leo hivi nataka kuongea about girl child mazee. Mazee, naonanga nikaa walisahaulika, nikaa siku hizi mazee we don't care about our sisters, our aunts and our neighbors. Namaanisha females one, unaona kwa society unaonanga mademu ameng'ara, demu amechapa luku, amesmile, ako na makeups. Unasahau huyo demu ako na mashida. So si kaa vijana, nataka kuambia man, girl child kuna shida zenye anapitia man. Na we have seen and discovered that there is a need in society. And that need is that our ladies and girl child wamekosa kitu inaitwa sanitary towels na pads, tissues na things that zitawasaidia kukuwa na a good hygiene which will protect their dignity and enable them to have something called a healthy lifestyle. So leo nikiwa hapa hivi naongelesha ama boy child ndio wajue men, our sisters wanataka kusaidiwa. So because there's that need in society, we can come together, mobilize the youth, and we start creating awareness to see how we can help our sisters out there. Wengine wako kwa ghetto, wengine wako kwa street, wengine wako home, wengine wako chuo, wengine wako work. But ni ngori sana demu akisema shida kaa hiyo, ati kuambia chali yake, man, hii wiki sijaweza kuget my pads, ama hii wiki mazee sijaweza kuget this and this and this, unaona? So naomba hivi vijana to come together, we start creating awareness, we come with a program or a project that will help even us to reach to that need in society. Ni kwa sababu ya statistics zinasema 30% of ladies in school institutions wanapitia hiyo shida, na 30% ni kubwa sana. So if we can come together and protect this dignity, tusaidia masis wetu, inaweza kuwa fiti sana. So ombi langu ni hili, if you can come and join us to become a team, partner with us, you can work through MOUs or in association to see that this awareness imefikia wasee wenye wanafaa, ndo we come together to give back. And because it's a need, ngomba vijana wote, wasichana, mzee yote mwenye ako a creative mind out there, tukuje pamoja. Hata kama tutakuwa tunatoa 50 bob, tunajua hii 50 bob itakuwa inaenda inanunua pads, then tunapeleka kwa street inasaidia dem fulani, itaokolea sana. Ama mnaona aje wasee?
Iko sawa manze.
Ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Itabidi tushikane mikono, si ndio?
Ndio.
Itabidi.
Na because COVID-19 imekam na wasee hawana do ma jobs nini, tunaweza sacrifice our 50 bob tuone dem fulani place fulani ako na smile on her face.
So hizo pesa tutatuma aje ama tutaweka kwa account gani?
Tutakuwa na meeting very soon yenye tutakaa chini, we discuss, exchange ideas, then delegate people, then we'll come into a conclusion that do itakuwa inatumwa kwa njia fulani.
Yeah.
So mi nasema hivi, ukienda mtaani, mabeshte wako kwa net wapi, wachapie, waambie man, tuna need kupush kitu, tuna need kushikana, tuna need kusaidia masizi wetu, tuna need kumeet hiyo need kwa society.
So something small yenye mtu ako nayo ndo anaweza share. What if mtu ako na 100, so 2, 50, tuseme ni minimum ama ni least?
Anything do.
Any amount counts. Every shilling will count because wewe umetoa bob, beshte yako akatoa bob, huyo mwingine akatoa 5 bob, mwingine 50 bob. Zikicome together, hizi ndio zina bring that impact. It's all about the impact. And we want to design an influence that wasee waone men
We can.
tukikuja together, Bedhi hata Safaricom inasemanga pamoja twaweza. Na umoja ni nguvu. And by doing this, inamaanisha we are responsible citizen in our nation. We have accountability and we have a sense of belonging, which will help us now to do even bigger things like getting an employment, empowering people, creating things that will help someone to be motivated and use even their talent. Unaona? Na kuonyesha mazee dem we ni wa maana. Juu kila msee anataka kujua yeye ni wa maana. We need love and we need peace. We need heritage.